Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Karibu sana katika kipindi hiki cha Sauti ya Mungu. Majina yangu naitwa Baraka Francis, ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti na ni mwalimu wa neno la Mungu. Siku ya leo tumepata neema tena ya kuwemo katika kanisa la Bwana. Kanisa ni roho ya mtu. Kwa hiyo ninaposimama mbele yako kusema na wewe kwa maneno haya, namaanisha kwamba nasema na Mungu na mtu ndani ya kanisa la Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kipindi hiki kinaitwa Sauti ya Mungu na kipo kwa ajili ya kuelimisha watu wanaohitaji kwenda mbinguni. Basi kwa ajili ya nafasi hii naomba tumshukuru Mungu kabla tujaliendea neno la Mungu. Fumba macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya muda huu ambao Bwana tumepata neema kukutana tena katika kipindi hiki chako cha Sauti ya Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, hebu simama sasa katika mafundisho haya na neno lako, ili Bwana tutakapoliachilia juu ya watu wako likafanyike kuwa chakula cha uzima ndani ya watu wako, katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu, amen. Basi ninamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee sana kwamba siku ya leo tumepata nafasi nzuri ya kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu linalokujia katika siku ya leo linatoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, ile sura ya 3 mstari wa kwanza. Kitabu cha Timotheo wa pili sura hii ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7. Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Biblia inasema katika kitabu hiki cha Timotheo kwamba lakini ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Ninaleta somo hili la siku za mwisho nikimaanisha kwamba tayari nyakati za mwisho zilizokwisha kutabiriwa tayari zimekwisha kuonekana. Na leo Bwana ametupa neema ya kuwepo hapa, tutaenda kujifunza baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha kuwa tayari dalili ya nyakati za mwisho imetimia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia iko wazi kwamba siku za mwisho zipo. Hakuna mwanadamu anayeweza kuishi maisha yote bila kufa. Na hata kama akifa, Biblia inasema siku ya mwisho itakapofika, hukumu itakaposimama, waliokufa watafufuliwa kutoka katika makaburi walio. Sasa anaposema Paulo katika kitabu cha Timotheo kwamba kutakuwa na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio na sifa, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba nyakati hizi watakuwepo watu wa design hii, watu wanaopenda anasa, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kiburi. Ndio wanadamu tulionao katika nyakati hizi tulizonazo. Wanadamu wa sasa hawawezi kuonywa, hawawezi kuzuiliwa jambo. Mwanadamu kimzuia jambo hakuelewi. Hebu angalia huu mstari wa 4, mstari wa 5. Biblia inasema wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Bwana Yesu Kristo anasifiwe. Wenye mfano wa utauwa ni watu ambao wanaonekana kwa jicho la kawaida kwamba ni watu wa Mungu, lakini kiuhalisia sio watu wa Mungu. Tutawaona watu ambao wana sifa kabisa kwamba hawa watu sio watu wa Mungu. Ijapokuwa watu wote wanajua kwamba ni watu wa Mungu, lakini nikwambie mpendwa, hawa sio watu wa Mungu. Sio watu wa Mungu. Maana wanazikana nguvu za Bwana. Wanapenda fedha, wanapenda utajiri, wanapenda mifumo ya kidunia. Nyakati za mwisho hata kanisa limevamiwa, limeingiliwa. Ukijaribu kufanya utafiti, jaribu kufanya uchunguzi, hii Biblia unayoiona hii ni neno la Mungu la kweli, halijagushiwa. Lakini watu ambao wamejipenyeza, wanaopenda mambo ya dunia, Wamejaribu kuichallenge Biblia na kuleta mambo yao wenyewe binafsi. Wameacha njia ya Mungu anayoitaka, wanaleta mapenzi yao binafsi. Na mtu yeyote anapoleta mapenzi yake binafsi kwenye neno la Mungu, maana yake huyo mtu ni wa dunia, maana yake huyo mtu sio wa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo. Hebu tazama pendwa mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Sauti ya Mungu, katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 22 mstari wa 19, Biblia inasema, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Mtu akijaribu, sio kwamba ameondoa, akijaribu, yani ile kufikiri, kujaribu, Biblia inasema tayari huyo mtu amekwisha kuondolewa katika kitabu cha uzima wa milele. Ndio wanadamu tulionao leo, ndio wanadamu ambao tunao leo, wenye kiburi, wanajifanya kuwa ni watu wa Mungu lakini sio watu wa Mungu. Ukikutana naye anatoka kanisani utajua hakika huyu ni mtakatifu, lakini kutana naye mtaani. Katika nyakati tulizo nazo tayari tunayo mavazi ya kanisani na mavazi ya mitaani, tunayo mavazi ya nyumbani na mavazi ya kanisani. Vimekuwa ni vitu tofauti, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Mungu wakati anamuumba Adamu alimvalisha vazi moja ambalo alilivaa mtaani, akalivaa kanisani, akalivaa kila mahali alipoenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wa Mungu ambao wanakana uwezo wa Bwana, ambao wanaleta mapenzi yao binafsi katika nyakati hizi za mwisho, hawataki kuona, hawataki kukemewa. Ukiwaambia wanasema mimi nimeokoka, mimi ninaye Mungu, mimi ni mchungaji, mimi ni nabii, mimi wanajiuliza swali la uelewa, kama watu hawa kweli wanatembea na Mungu, maasi mbona yanaongezeka? Nini maana yake? Je, hawafundishi kweli ya Mungu? Nataka nikwambie mpendwa, jaribu kufanya uchunguzi. Makanisa sasa hivi yaliyo na watu wengi yametoka kwenye mstari. Kwa nini? Wameacha njia ya Bwana, wamefuata mapenzi yao binafsi. Hakuna kitu kinanichanganya kichwa kama watu wanaoenda kusoma kitu kinaitwa theology. Sio shida kusoma theology, na nataka watu wasome, lakini tatizo sio kusoma, tatizo ni yale matokeo ya kusoma. Leo katika nchi ya Tanzania tunao wasomi wengi, maprofesa waliobobea, wabobevu, wameenda kujikita, wamesoma, wamekuja kutuletea sigara, wameingia viwandani, wametengeneza sigara hawa maprofesa. Nataka nikwambie, sigara haijatengenezwa na mtu wa darasa la saba. Hakuna kiwanda cha pombe kinachochakatwa na watu ambao hawana elimu. Ni watu waliosoma wakaja na uelewa katika dunia. Kanisa la Bwana, kanisa linazidi kupoteza mvuto. Badala sasa hivi kwamba watu wa dunia wajifunze kwa kanisa, sasa hivi kanisa linajifunza kwa dunia. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo kanisa linazidi kumegwa, linazidi kupoteza uvuto wa Mungu. Tunaenda wapi wanadamu? Nyakati za mwisho inakupasa uelewe na ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie hiki kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza, hii sura ya pili. Yohana wa kwanza, kitabu kilichoandikwa na mtumishi wa Bwana Yohana wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 15. Biblia inasema katika kitabu, kama unaenda pamoja na mimi, fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya pili mstari wa 15. Biblia inasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda, tarudia, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Nataka nikwambie katika mstari wa 17 anaeleza, anasema, na dunia itapita na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Haleluya. Afanyaye mapenzi adumu hata milele. Anasema na dunia itapita pamoja na tamaa zake. Dunia itapita na tamaa zake zitaisha. Sikiliza nikwambie, kuna watu ambao katika nyakati tulizonazo ni wazuri sana wa kulingia uzuri walionao. Wana sifa katika dunia, wana sifa katika jamii. Kuna mwanamke akipanga mahawala alionao, anajisifia kwa sababu ametembea na watu wengi. Kuna kidume ambaye anasema mimi mwanamke yoyote anayepita hapa na sketi hawezi kunipita. Sikiliza nikwambie, haya yote Biblia inasema dunia itapita na tamaa zake, lakini afanye mapenzi ya Baba adumu hata milele. Kwa nini unafuata dunia? Kwa nini kanisa linaanza kujifunza kwa dunia? Nini kimetokea? Biblia inasema ni nyakati za mwisho. Watu wenye kiburi wataibuka katika nyakati za mwisho, watu wasiotaka kuonywa, wataki kuonywa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najaribu kufuatilia moja mwimbaji wa nyimbo, unajua napata kigugumizi. Kuna wasanii wa nyimbo za Injili, lakini kuna waimbaji wa nyimbo za kidini. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sisi tunataka mtu ambaye anamwimbia Mungu, tunataka tuangalie, tumuone kuanzia mavazi yake, mfumo wake na mtembeo wake na asilia yake, hajabadilika. Tangu nimeanza kusoma Biblia, hakuna mahala popote ambapo mwanamke anaruhusiwa kuvaa suruali. Lakini ukiwauliza wanaovaa suruali, wanaanza kukuletea theolojia. Wanaanza kukuletea, unajua Ulaya, unajua, ondokana na Ulaya. Mungu sio wa Ulaya, Mungu yuko kila mahala. Ulaya ni nini? Ulaya ni nini? Ulaya ni nini? Hatuwezi kujifunza kwa Ulaya. Tunajifunza kwa Mungu mwenyewe. Mwanadamu, sauti ya Mungu inakuita, rudi kwenye asilia yako. Rudi. Wanawake wamevaa masuruali mpaka makanisani unakuta praise wanaimba wamevaa masuruali, wamevaa vimini. Wanadamu hawa watu ukiwaona, ukijaribu kuwakemea kidogo, watakuinukia, watakuinukia. Mungu anachunguza roho. Kwa hiyo kama anachunguza roho, basi tokee tuje kanisani bila nguo yoyote, maana Mungu anachunguza roho. Tuje hivyo hivyo, tusivae nguo yoyote, tuje. Au kama sivyo, basi kila mmoja achukue hata mashuka yake ya nyumbani aje nayo kanisani, maana Mungu anachunguza roho. Mungu anachunguza roho. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, na mtu atakayeharibu hekalu la Bwana, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa nini unaharibu mwili wa Mungu? Unaharibu hekalu la Mungu. Mwanadamu, njia zako zibadilishe. Unakuta mtu kabisa yuko vizuri, hana shida yoyote, lakini anajaribu kutafuta namna ya kuharibu asilia ya Mungu. Wanazungumzia juu ya mwimbaji. Mwimbaji anaimba nyimbo nzuri zenye utukufu wa Mungu, yani anabubujika kweli kweli. Ukijaribu kumwangalia hata jinsi uso wake ulivyo, unaamini kabisa huyu amebubujika, lakini ameenda ameenda ameenda, baada ya hapo amekuja kuharibika. Dakika za nyongeza. Nataka nikwambie Mtanzania, nataka nikwambie, sauti ya Mungu inakuita, rudi kwenye asilia, rudi kwenye asilia.
Hebu tazama kwenye kitabu cha Torati. Fungua pamoja nami kwenye hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5. Biblia inasema mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Asivae mavazi ya mpasayo mwanaume. Sasa nikakutana na huyo mama, nikajaribu kuhojiana naye, akasema suruali hii niliyovaa ni ya kike, sio ya kiume. Nikamuuliza, hivi sketi ya kiume iko wapi? Tuletea suruali za kiume, tunaleta sketi za kike, za kiume. Ukiwauliza wanasema hii ni suruali ya kike, mwanaume hawezi kuvaa. Kwa hiyo na wanaume walete sketi za kiume. Kama shida ni hiyo. Lakini nikwambie shida sio hiyo. Shida ni ugumu wa moyo wa mwanadamu, hataki kurudi kwenye uasilia katika nyakati za mwisho. Biblia imesema nyakati za mwisho watu watakuwa na kiburi. Hawaonywi hawa watu, hawataki kubadilika, hawataki kurudi kwenye asilia. Biblia iko sahihi. Biblia haijawahi kukosea. Dunia tuliona watu wanajichubua, anaona kwamba kuwa mweusi ni shida, anaamua kubadilika. Mtu nakuta amejikoboa, amefanana nyanya ya sokoni. Sikiliza nikwambie, fanya vyote. Biblia imeshamaliza katika kitabu cha Ufunuo, dunia itapita na tamaa zake. Dunia itapita na tamaa zake. Unajua shida, tamaa inaijia wapi? Ukimwona mwanamke unaanza kumtamani kwamba bwana mwanamke mwenzio kwamba ni mweupe, na mimi ningelikuwa mweupe kama yule dada. Tamaa hiyo ni tamaa ya macho na mwili. Nataka nikwambie usitamani katika hali ya dunia, tamani kwenda mbinguni kwa Baba, tamani kufikia ufalme wa Mungu. Achana na dunia. Biblia inasema dunia itapita na mambo yake yote yatakwisha. Haleluya. Mungu anachukia. Akiangalia makanisa yaliyoharibika, Mungu anachukia. Akiangalia wachungaji na manabii waliopewa dhamana ya kusimamia neno la Mungu, Mungu anachukia. Wako wapi watu ambao wanaweza kusimama mahali pa Bwana wakakemea mambo haya? Wako wapi? Wamelala makanisani, hawaonyi kanisa la Bwana. Waliopewa dhamana wako wapi? Ni nani asimame mahali pa Bwana arudishe mstari? Ni nani? Ni nani? Maana wachungaji wa sasa hivi wanatafuta namna ya kuwa na watu wengi, sio kutafuta watu wa Bwana. Unatafuta kuwa na watu wengi, uwe maarufu kwamba mimi ni washirika wengi duniani. Nikwambie rafiki yangu mpendwa, Mungu analia akitazama watu, anaona wameharibika. Akitazama watu waliokuwa wanafanya vizuri, sasa hivi wameacha njia iliyo sahihi, wamekwenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Mungu analia. Mungu analia. Mungu analia. Nikawa najaribu kufuatilia waimbaji wa Tanzania wa kiume, na wao wameharibika, wameanza kujifunza na hii mifumo. Nikajaribu kufuatilia, Biblia iko wazi, ilishaandika, ijapokuwa katika nyakati hizi tayari huo mfumo kama vile umeanzia Afrika Kusini, lakini huu mfumo ulikuwepo. Ndio maana Mungu akasema kwamba hawa watu wasifanye hivi. Nataka nikuonyeshe, fungua kitabu hiki cha Mambo ya Walawi, kitabu cha Mambo ya Walawi sura yake ya 19. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 27. 27, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 27. Biblia inasema msinyoe denge pembe za vichwani, msinyoe denge.
Denge ni nini? Ni ule mfumo wa kunyoa. Unakuta kijana amenyoa huu, nywele hazipo na hapa hazipo, zimebaki hapa kama kijogoo. Hiyo ndiyo denge inayozungumzwa. Mungu akamwambia Musa kwamba hawa watu waambie wasinyoe denge, lakini leo hii waimbaji wa kiume wananyoa denge. Wewe unakwenda jehanamu, asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Lazima ubadilike, lazima urudi kwenye mstari. Bwana anakuita. Sauti ya Mungu iko mahali hapa, inasema rudi mwanadamu, rudi katika mstari, rudi. Mungu ni wa rehema. Nyakati za mwisho watu wakiwafundisha mambo ya jinsi hii wanakukasirikia. Nikwambie hujaniokoa, nikwambie hujaniweka hapa, wala sihitaji msaada wa mtu yeyote, nahitaji msaada wa Bwana. Nataka nikwambie dunia hii watu waliopewa dhamana kubwa wako wapi? Wazungumze mambo kama haya. Nikwambie, lau mimi ningelikuwa na nafasi, watu wa jinsi hawa, waimbaji hawa wanaojiita ni wasanii, ni vioo vya jamii, wakati ni uchafu wa jamii. Nikwambie, mimi huwezi kuingia kanisani kwangu nikakuruhusu, huwezi. Yaani ukija na kijogoo na kwambia mpelekeni saruni huyu akanyolewe kwanza, ushike adabu. Allah, shika adabu, nyolewe, ukae vizuri kwa Bwana. Nanyoa kijogoo ili uike. Hawa ndio nasikia kwenye makanisa kila siku wanawika, wananena kwa lugha. Hawa. Hivi mimi najiulizaga huku kunena kwa lugha nashindwa kuelewa maana yake ni nini. Yaani unakuta mtu amejichubua we, ana kijogoo hapa, amevaa kasuruali kimembana, kama amefungwa pampazi. Unakuta ananena kwa lugha. Wewe, Biblia inasema anayenena kwa lugha anaongea na Bwana. Ina maana kunena kwako kwa lugha, Mungu hajakwambia kwamba wewe umeharibu hekalu langu. Unatudanganya wewe. Unatudanganya, unatudanganya. Nikwambie mtu wa namna hiyo akinena kwa lugha, Roho Mtakatifu akimshukia tu pa, lazima abadilike. Lazima. Unaleta uigizaji kwenye habari za Mungu. Wewe, mimi huwa nikijaribu kuangalia hata kwenye mikutano ya Injili, unakuta mtu ananena kwa lugha, amebubujika kabisa, mama wa watu mpaka na misuli ya humu imenyanyuka hivi. Oh, anaimba, analia, machozi anamtoka na makamasi anatoka, wakati amebeba kichwani hazina ya shetani, ameweka manywele bandia. Mimi nikiona nasema huyu anaigiza, shetani mwenyewe ana uwezo wa kulia. Aha. Shetani ana uwezo wa kulia, ana uwezo wa kumfanya mtu alie. Shetani ana uwezo wa kufanya mkutano ukawa kana kwamba una utukufu wa Mungu na miujiza mikubwa ikatendeka, mkaona kwamba ni miujiza, lakini kumbe sio miujiza inayotokana na Bwana. Shetani ana uwezo. Kama shetani aliweza kubadili fimbo ikawa nyoka, anashindwa nini kumponya mtu anayeumwa? Wewe Mtanzania, kama shetani aliweza kubadili maji yakawa damu, anashindwa nini kumfanya mtu aliyefungwa tumbo aweze kuzaa? Kama shetani aliweza kufanya makubwa wakati wa Farao, anashindwa nini leo kufanya? Anashindwa nini? Usirubuniwe, rudi kwenye asilia, rudi kwenye neno la Mungu. Ukionywa uonyeke na uelewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura 7, fungua kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari ule wa tutasoma mstari wa pili.
Kitabu cha Mathayo sura ya 7, tazama mstari wa 21. Sio mstari wa pili, mstari wa 21. Biblia inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Si kila anayesema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Sio kila. Sio kila mchungaji unayesikia ni mchungaji. Sio kila mchungaji. Sio. Sio kila mhubiri unayemuona anahubiri. Sio. Sio kila mhubiri. Sio kila mwalimu wa neno la Mungu. Sio kila hao kwamba wataingia katika ufalme wa Mungu. Sio. Kuna watu wanafundisha neno la Mungu kwa ila. Kuna watu wanafundisha neno la Mungu kwa kujikinai, wakitafuta mapenzi yao binafsi. Wapo. Wapo. Sio kila aniambiaye Bwana Bwana ataingia mbinguni. Nikwambie, hata kama wewe ni mwimbaji, umeimba nyimbo 1200, ukiimba watu wanabubujika, lakini elewa, kama hujarudi kwenye asilia, elewa tu ya kwamba jehanamu unakwenda, la sivyo badilika leo. Sauti ya Mungu iko mahali hapa, inakuhamasisha na kukurudisha kwenye asilia. Rudi kwenye asilia, Bwana anakuhitaji. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 1:31. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo 1:31. Neno la Mungu linasema, Mungu akaona kila alichokifanya na tazama ni chema sana. Sio chema tu, wewe unaelewa kuna vizuri na kuna vizuri zaidi. Sasa kuna vema, kuna vema sana. Vema sana ni ile ambayo haina kasoro yoyote. Mungu alivyoumba akaona ni vyema sana. Kila alichokifanya ni chema sana. Alikuumba mfupi, wewe baki na ufupi wako. Aliyekuumba mrefu, wewe baki na urefu wako. Aliyekuumba mweusi, wewe baki na weusi wako. Sasa shida, watu wanatafuta rangi ya dunia. Unatafuta rangi ya dunia. Dunia utaipata, lakini nikwambie mbingu hautaipata. Watu wa jinsi hii, nikwambie mapema, wala usisumbuke. Wewe imba tu hizo nyimbo, maana si unatafuta umaarufu. Wahubiri hao watu uongo uongo, wahubiri tu, si unatafuta umaarufu. Lakini nikwambie, kama ni mbingu, anza kujenga mapema ya kwako. Ya Yesu huendi. Hakuna mbingu ya Yesu ya watu dhalimu wa namna hiyo, haipo. Haipo. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 29:1, aonywaye mara nyingi, aonywaye mara nyingi, aonywaye mara nyingi. Umesikia mikutano mahubiri mara ngapi? Umesikia walimu wangapi wanahubiri, wanafundisha neno la namna hii? Umesikia wangapi? Lakini umeshupaza moyo wewe mwanadamu, wewe mwanadamu, wewe mwanadamu. Aonywaye mara nyingi, aonywaye mara nyingi, aonywaye mara nyingi. Bwana akitafuta, anatafuta watu ambao watarudi kwenye asilia yake aliyowaumba. Mmoja wapo ni wewe. Umepoteza mvuto kwa Bwana. Umepoteza mvuto kwa Bwana. Umepoteza asilia ya Bwana. Mungu analalamika. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo ni baadhi ya mambo ambayo dunia ya leo inayapenda, lakini Mungu hayapendi. Siku moja nikasikia mtu mmoja ni mhubiri mkubwa maarufu, yuko kanisani, anasema, unajua mimi ni shabiki wa Simba. Yaani nikachanganyikiwa, nikasema, yani huyu ni fedhuli, yani huyu ni shetani mdogo, yani huyu ni wakala mzuri. Yani mambo ya Simba na Yanga nayarudisha kanisani.
Mambo ya dunia unayaleta kanisani. Hata kama una mapenzi ukae nayo huko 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 nyumbani, usiyalete kanisani. Unawahubiria nini watu wa Bwana? Unawahubiria nini Mtanzania? Unawahubiria nini? Hayo ndiyo mambo ya dunia. Na jaribu kufanya uchunguzi hata katika kanisa lako, mahali popote, jaribu kufanya uchunguzi, jaribu kufanya uchunguzi. Watu sasa hivi, Mungu wa dunia hii kwa vijana ni mipira. Ukimuita kijana ukamkalisha hapo, anao uwezo wa kueleza kikosi kizima cha Yanga, kikosi kizima cha Simba. Ukijaribu kumuinua, unamuuliza kocha wa Yanga anakula nini, atakwambia alichokula jana na alichokula asubuhi na anachotegemea kula baadaye, atakwambia. Anakutajia kikosi kuanzia wa kwanza mpaka wanaokaa reserve, anakutajia na mishahara yao na walikozaliwa na tarehe na mama zao na wazazi wao. Lakini ukitaka kuelewa kwamba ni nyakati za mwisho, jaribu kumuuliza mtu huyo kwamba kitabu cha Yoshua kiko agano gani. Anaweza kutirika kwenye mambo ya dunia, lakini ukimuuliza pembe za Biblia kidogo tu kwamba kitabu cha Mwanzo kina sura ngapi, utasikia anakuambia hayo waachie wachungaji. Ndio maana mnadanganywa. Kwa nini wasikudanganye? Nikawa napita mahala nikakutana na klipu moja inasema bwana mmoja akawa anafundisha kanisani, akamuinua mama mmoja ana zaidi ya miaka 5 kanisani, akamwambia we mama, simama nitajia vitabu 5 vya Musa. Akaanza Mwanzo, Kutoka, mambo ya Malawi. Hey, mambo ya Malawi nini maana yake? Kwamba huyo mtu ana zaidi ya miaka 5 hana, yani hajui lolote. Kazi yake ni kusema ame. Pokea magari ame. Pokea upako ame. Upako. Bwana akiangalia anakudharau sana. Anakudharau sana. Jaribu kufanya utafiti hata kwenye makanisa haya ambayo sasa yamewaka moto ya manabii. Mimi huwa najiuliza, hivi hawa watu wanaoombewa na kuanguka kwenye makanisa, hivi wameokoka kweli? Kuna nabii mmoja hapa Tanzania ni maarufu, anaitwa Bulldozer. Huyu Bulldozer nani huyu? Bulldozer anaitwa nani huyu Bulldozer? Unamjua? Kazi yake yeye ni kwambia, unajua umerogwa na mfanya kazi, umerogwa na ndugu yako. Wewe tangu lini mtu wa Mungu akarogwa? Tangu lini? Tangu lini? Ukilogwa maana yake wewe hauko sawa sawa na Mungu. Hawa watu ndio nakuta kwenye makanisa. Ibada ya leo tunakanyaga mafuta ya kuvunja vifungo vya familia. Kila siku wameshavunja. Leo tuna kazi ya kuvunja maagano, tunapita kwenye mafuta, wameshapita. Ndio kazi walionayo tu. Leo tuna kazi ya kuvunja vifungo vya umaskini. Ndio hayo tu. Wewe Yesu alikutuma kuvunja vifungo vya umaskini? Alikutuma kuwaondoa, kuwaombea watu ambao wamelogwa? Alikutuma hayo? Yesu alisema, akasema, mtakapoenda waambieni watu watubu, maana ufalme wa Mungu unakaribia. Wewe vipi? Mtu wa Mungu alogwe? Nenda usome kitabu cha Hesabu 23:23. Unalogwaje? Na kama ni watu wa kanisani kweli? Kama ni watu wa kanisani kweli? Hivi ina hii dhana ya kuombewa hii. Dhana ya umewekewa mkono mtu anaanguka, unatuletea uganga eh? Haya ni maigizo, lakini nikwambie, usishangae. Sisi tunaosoma neno la Mungu tukiona hayo wala tushangai, tunajua ni wakati wa mwisho. Fungua kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko.
Tuangalie. Mambo ni magumu haya kuyasema mbele za watu. Kitabu cha Marko sura 16. Sura 16 mstari wa 16 inasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Lakini leo hii watu hawatoi pepo, wanatolewa pepo. Mshirika wa zaidi ya mwaka mzima anatolewa pepo. Biblia inasema walioamini watatoa pepo. Wewe ukitolewa pepo una miaka hiyo yote, maana yake wewe hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina la Yesu watatoa pepo, sio watatolewa pepo. Uelewe, unatolewa pepo, unatolewa pepo, huna Mungu. Rudi kwenye asilia yako, rudi kwenye asilia yako. Bwana analia akiangalia watu, ananung'unika, anasikitika. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakutukuza na kuinua, maana wewe ni Mungu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kipindi hiki cha Sauti ya Mungu. Baba, endelea kukipa kibali juu ya baba yule, juu ya mama yule, juu ya kijana, juu ya binti na juu ya watoto, juu ya kila mwenye mwili. Bwana Mungu wetu, kapenye, kapate kibali. Na baba yamkini hana la kufanya. Mungu wetu na baba yetu, hebu fanya jambo jipya sasa, akapate namna ya kufanya, hatafikie hatima ya utukufu wa jina lako. Na kutukuza na kuinua, maana wewe ni Mungu mwenye uweza. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tafuta mahala popote uokoke, kwenye makanisa ya waliokoka. Bwana akubariki sana. Naitwa Baraka, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mtumishi wa Mungu kutoka katika kanisa la Wokovu Ujumbe Muleba. Mchungaji wangu anaitwa Peterson. Sauti ya Mungu inakuita. Karibu tumwabudu Bwana katika roho na kweli. Vipindi hivi vya Sauti ya Mungu vitaendelea kukujia kila mara kwa kadri Roho wa Bwana atakavyotuwezesha. Na Bwana akubariki katika jina la Yesu. Amen.